Kwa jina naitwa Nyendo Kinyonga, ni mwana mazingira, ninafanya kazi na Tanzania Girl Guide Association. Tanzania Girl Guide Association ni shirika ambalo lisilo la kiserikali na lenye lengo la kumsaidia mtoto wa kike na mwanamke katika masuala mbalimbali, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaangalia maendeleo endelevu. Kwa Tanzania Girl Guide Association tuna miradi mbalimbali ikiwemo pia jinsi msichana na mwanamke wanavyoweza kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tuna mradi ambao unaitwa Girl Led Action on Climate Change. Huu mradi unalenga kumwezesha mtoto wa kike katika lika mbalimbali ili waweze kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunajua kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni swala mtambuka ambalo linamwathiri zaidi mtoto wa kike na mwanamke kutokana na kacha zetu, norms na jinsi anavyoweza kureact katika masuala mazima ya mazingira.
Nikiongelea watoto wa kike. Ni watoto wa kike ambao wapo mtaani au mmefanya choice?
Tanzania Girl Guide Association ni member organization association ambayo most ya wadau wetu wakubwa ni watoto wa kike ambao walioko mashuleni. Kwa hiyo tuna unit mbalimbali zilizoko mashuleni. Kwa hiyo sisi tunawaempower wale watoto wa kike walioko mashuleni kuanzia miaka 6 mpaka 18 plus. And then wao sasa tunategemea kwamba baadaye watakuja kuwa, tunasema watakuja kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kumuempower mwanamke ina maana umeempower jamii. Watakuwa na skills mbalimbali za kuweza eza kuadapt ama kumitigate mabadiliko ya tabia nchi.
Okay, leo tunasherehekea siku ya dunia. Una neno gani kwanza katika siku hii?
Tunaposema siku ya dunia, tunaposherehekea siku ya dunia ulimwenguni, tunajiona kwamba sisi binadamu tuna sehemu kubwa katika kuhakikisha kwamba dunia ni sehemu salama. Lakini sisi kama Tanzania Girl Guide Association tunajua kwamba tunayo sehemu ya kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ambayo itasababisha hii dunia iwe katika sehemu salama. Especially tunajua nafasi ya mwanamke katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama, kwa sababu yeye tunajua ndiyo chachu ya mabadiliko katika jamii zetu.
Unawezaje kuelezea hali ya sasa ya uchafuzi wa taka za plastiki na athari zake kwa asili?
Ukiongelea taka ya plastiki sasa hivi, tukitolea mfano katika Tanzania au katika Dar es Salaam na jamii zetu kwa ujumla, wanasema haihitaji mtu ambaye anauelewa zaidi sana, kwa sababu wewe ukitembea almost katika mita 100 lazima utakutana na changamoto inayohusiana na taka ya plastiki. Na ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba taka ya plastiki imekuwa ni mojawapo ya changamoto katika jamii zetu na nchi yetu, especially Tanzania. Kwa hiyo tunapoongelea status ya taka za plastiki, ripoti mbalimbali zinaonyesha. Mfano, kuna ripoti inayoitwa National Guideline for Plastic Pollution Hotspotting Shaping the Action ya mwaka 2018 inaonyesha kwamba taka ya plastiki inaongoza katika uzalishaji. Almost kuna tani 315,000 za plastiki zilizozalishwa mwaka 2018. Lakini katika taka hizo tani 315,000, only 40% ya hizo plastic ziko collected. Ina maana asilimia almost 60 haziko collected. Ziko tu mtaani zinazagaa. Hata wewe pia ukitembea unaona ni jinsi gani maeneo yetu mengi yamekuwa affected na hizo takataka ngumu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika mustakabali mzima wa plastiki asilimia 96 ziko tu zimezagaa, ziko mismanaged huko mitaani, sehemu mbalimbali, kando kando ya vyanzo vya maji na vile vile katika maeneo ambayo yanaonekana kwenye jamii zetu, maeneo ya wazi.
Okay, sasa nyinyi kama Girl Guide Association, kwa upande wenu kuhusiana na hii uchafuzi au kuenea kwa taka, nyinyi huwa mnafanya vitu gani ili kuweza kuondoa taka tuseme mtaani?
Sisi kama Tanzania Girl Guide Association tunaamini kwamba unapojenga uelewa uko katika process ya kusolve baadhi ya matatizo. Na ndio maana tuna program ambayo inaenda kuwaelimisha watoto ni jinsi gani ya kuhimili baadhi ya changamoto zinazo relate na plastic pollution.
Yeah.
Mfano, katika programu yetu tuna baadhi ya watoto ambao walibuni mbinu mbalimbali za kurecycle plastic huko Kilimanjaro. Ina maana wanachukua plastiki wanatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya initiative ambazo zinafanywa kama organization. Lakini vile vile tunashirikiana na baadhi ya wadau katika kufanya cleanups, kwamba tunaenda tunasafisha vyanzo vya maji, tunasafisha mitaa, tunasafisha baadhi ya maeneo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya initiative. Lakini katika mradi wetu kuna sehemu ambayo watoto wanabuni mbinu mbalimbali za kumanage waste. Mfano, wanaweza wakaangalia kama changamoto iliyopo ni jinsi ya kukosa zile sehemu za kukusanyia. Ina maana wanaenda wanatafuta, wanabuni mbinu ya kufanya zile takataka ziwe collected. Ina maana wanatengeneza dustbin ama wanaenda kutafuta dustbin na kuziallocate yale maeneo ambayo wanaona yana changamoto yanahitaji dustbin. Lakini vile vile tuna advocacy champion ambao wenyewe wanaangalia changamoto zilizopo kwenye jamii yao. Mfano Kigamboni kuna advocacy champion ana advocate katika kuhakikisha kwamba hizi sheria zetu ama zile bylaws within maeneo yao zinafanyiwa kazi. Mfano polluter pay principle, kwamba unapochafua lazima uwe penalized. Je, wanaangalia wale viongozi wanaweza wakaemphasize vipi hizo sheria ziweze kutumika? Ama kuna sehemu watu wanatupa taka ovyo, ina maana wanaangalia zile sheria ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo inasaidia kupush baadhi ya maamuzi kwenye masuala mazima ya plastic waste na waste nyingine ambazo zinakuwa generated na binadamu.
Je, unaweza kutoa mifano ya namna taka za plastiki zinavyoleta athari ya utendaji wa mfumo ekolojia, maeneo ya mfumo wa ekolojia na ustawi wa binadamu kwa ujumla?
Taka za plastiki tunajua kwamba ni zina athari kubwa kwa ekolojia na binadamu. Mfano, ukiongelea kwenye issue ya microplastic au fibers, unaona kuna hizi njia mbalimbali za uteketezaji wa taka. Mfano, kuna watu ambao wanaenda wanachoma hizo plastiki, mfano mifuko ya plastiki ama chupa za plastiki. Kwa hiyo kwa kuchoma ile mifuko ama chupa za plastiki, ina maana direct zinasababisha kutoa hewa ambayo sio rafiki kwa afya ya binadamu. Ina maana ile inaleta magonjwa mbalimbali. Mfano kuna magonjwa ambayo yana associated na airborne diseases. Kwa hiyo hiyo inamwathiri binadamu moja kwa moja. Lakini vile vile kuna magonjwa ambayo yanatokana na kutumia zile plastic kwa jinsi tusivyoona, kwa sababu kuna some of the microplastic or fibers hazionekani kwa macho. Kwa hiyo mtu anaweza akaziconsume kwa kula. Kwa hiyo ile inasababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo kansa. Lakini ukienda kwenye ekolojia, hizi plastiki zisipokuwa manage vizuri, mfano zinaweza kuathiri vyanzo vya maji. Ina maana tunasababisha kupollute vyanzo vyetu vya maji. Lakini vile vile kuna viumbe hai kama samaki. Utaona katika maeneo mbalimbali kando kando ya bahari ama mito ama maziwa makuu, utakuta plastiki zinapoingia zinaenda kuwa trap wale viumbe hai vilivyoko baharini. Ina maana vinasababisha nini? Kupoteza maisha. Sasa hii ni ina athari kubwa kwenye ekolojia na ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviadresi kwa sasa ili tuweze kuwa na maisha endelevu kwa viumbe hai na binadamu kwa ujumla.
Watu wanaweza kutoa mchango upi ambao unaona unaweza ukawa mchango wa watu na makundi mbalimbali katika maisha yao ya kila siku ili kuhakikisha tunapunguza uzalishaji wa taka za plastiki na kukuza mustakabali endelevu?
Binadamu ana nafasi kubwa ya kuzuia hili. Mfano ukiangalia issue ya hizi taka za plastiki ni sisi ambao tunatumia.
Yes.
Issue za packaging. Leo hii kama unatoka unaenda sokoni, huna mfuko ambao unafikiri ni rafiki kwa mazingira, ina maana utafungashiwa kwenye kifungashio ambacho sio rafiki kwa mazingira, na most kinahusiana na plastic. Kuna vimifuko siku hizi vidogo vidogo vya plastic. Sasa kama sisi binadamu tunaweza tukawa na chaguo ambalo liko endelevu zaidi, itakuwa ni vizuri. Mfano, kubadilisha tabia zetu kwenye jinsi ya kutumia hivi vifungashio mbalimbali ambavyo vitazuia matumizi makubwa ya plastiki. Lakini vile vile kwenye upande wa chupa za maji, tukiwa na, wanasema kubadilisha tabia kwa kutumia, tunasema tusitumie single use plastic. Kama leo hii nitakunywa maji, Lakini nikiwa nimebeba chupa yangu ama nikitumia chupa ambayo nitatumia zaidi ya mara moja, ina maana itapunguza uzalishaji wa plastiki nyingi katika mitaa yetu na katika mazingira yetu. Lakini vile vile tuangalie mbinu mbalimbali ya kupata hivi vifungashio. Mfano, kuna vifungashio mbalimbali ambavyo sio rafiki vya mazingira, lakini tukiangalia vifungashio ambavyo ni rafiki wa mazingira kama kutumia mifuko ya karatasi ama kutumia mifuko ambayo itatumika zaidi ya mara moja, ina maana itatusaidia pia. Kwa sababu ukiangalia kwa nchi yetu Tanzania, serikali imejitahidi kufanya mambo mengi mazuri, mfano wame establish sheria ya kubani plastic use. Kwa hiyo ile itasaidia endapo sisi wenyewe kama watumiaji tutapunguza baadhi ya matumizi ya hizo single use plastic.
Nakumbuka kwamba miaka michache iliyopita serikali ilisema watu wasitumie mifuko ya plastiki. Lakini ukienda mtaani huko mifuko ya plastiki imerudi tuseme. Unadhani tatizo liko wapi ambalo linafanya kwamba serikali inasema watu wasitumie mifuko ya plastiki, lakini mifuko ya plastiki hiyo hiyo bado inaendelea kuzalishwa? Unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo linaanza pale pale, nitarudi pale niliposema kwamba kubadilisha tabia. Serikali inaweza ikatamka, lakini kama sisi kama watumiaji tusipobadilisha tabia, ina maana ni jambo ambalo litaendelea kutokea. Lakini pia kuna issue ya kwamba enforcement ya hizo sheria, kwamba sheria inaweza ikawepo, lakini je, watu wa kule chini, viongozi wa kule chini, kwa sababu sheria inaweza ikaweko katika mamlaka za juu wameweza kulitekeleza, lakini je, mamlaka za huku chini, upande wa kuanzia serikali, kuanzia viongozi wa nyumba kumi kumi, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, je, katika maeneo yao wanaweza wakaimplement ile sheria? Kwa hiyo tukianzia huku chini, ina maana tutafika, lakini tukitegemea kwamba huku juu pekee ndo waweze kufuatilia na utekelezaji, itakuwa ni jambo kubwa. Ndio maana tunasema plastiki ni behavior change. Kwa hiyo behavior change ikianzia katika at the grassroots level, tunaweza tukafikia malengo yetu.
Okay, kwa maana hiyo unamaanisha kwamba ni vizuri jamii kwanza ikapata elimu juu ya madhara ya mifuko ya plastiki, lakini pia umuhimu wa kutokuwa na matumizi ya mifuko ya plastiki.
Kabisa, kabisa.
Okay. Je, unaona serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, CSOs, sekta binafsi na taasisi za kifedha zina nafasi gani katika kukabiliana na masuala mazima la utupaji wa taka za plastiki?
Ya, mimi ninavyoona serikali, hizo NGOs, CSOs na wadau wengine wanaohusiana na masuala mazima ya mazingira na mambo ya plastiki wana nafasi kubwa sana katika kuhakikisha hili swala linatokomezwa. Mfano, nikiangalia NGO nyingi na CSO nyingi wamejitahidi kwa nafasi zao. Mfano, ukiangalia kuna mashirika mbalimbali kama vile Nipe Fagio, ForumCC, Zaidi Recycling, kuna Eco Hub na mashirika mengi mengine kwa upande wa Tanzania yamekuwa yakifanya kampeni mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanajaribu kutoa elimu kwenye jamii zao kuhusu masuala mazima ya plastic, lakini vile vile wana initiative mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanya zile sustainable behaviors. Mfano, wanachukua zile taka na kuzichakata. Kwa hiyo kwa upande wao CSOs, NGOs wanafanya na yanaleta, wanasema yanaleta impact ambazo ni positive katika jamii. Lakini kwa upande wa serikali kuna initiatives mbalimbali zinazoendelea ambazo zinasaidia. Upande wa sheria tunaona kwamba kuna sheria mbalimbali zipo, environmental laws, regulation ambazo zina address katika kukataza matumizi ya plastic. Na sasa hivi kwenye mashirika mbalimbali wanasema yanatengeneza hii strategy ya kuhusu Extended Producer Responsibility, EPR. Ina maana EPR ikifanya kazi, ina maana kuna some of the tunasema kuna matokeo chanya tutayaona kupitia EPR ambayo yatapunguza sana uzalishaji wa plastic.
Okay, sasa mimi nina swali. Kwani hizi plastiki ni wapi zinatoka? Yaani ni wapi tuseme wapi zinazalishwa zaidi?
Plastiki zinazalishwa na viwanda, lakini wanaotumia plastiki ni sisi binadamu.
Okay, unadhani sasa kama sisi ni binadamu na wazalishaji wa plastiki, nani anatakiwa apate elimu zaidi ili kuweza kuzuia usambaaji wa plastiki?
Kuhusu swala la elimu, elimu ni swala mtambuka. Ina maana kutoka kwa mzalishaji, mtumiaji pia anatakiwa apate elimu. Kwa sababu kama mzalishaji akipata elimu kwamba ni aina gani ya vifungashio ama ni aina gani ya plastiki anatakiwa azalishe kwa ajili ya mazingira yetu na kwa ajili ya kulinda tunasema mama dunia, ina maana itakuwa rahisi pia hata kwa mtumiaji kule. Atajua ni kitu gani anachokichukua na kina faida gani. Lakini pia elimu ikienda kwa mtu binafsi, kwa sababu mtu anaweza akatumia plastiki katika maisha yake ya kila siku, lakini asijue ni jinsi gani anaweza akaihifadhi ama ni jinsi gani anaweza akaitumia bila kusababisha athari katika mazingira. Kwa hiyo elimu inatakiwa iende kwa kila mtu, kuanzia ngazi ya mtengenezaji ambaye ni mzalishaji, producer, mpaka consumer.
Kuna teknolojia yoyote ambayo unadhani inaweza kutumika ili kusaidia kupambana na uchafuzi wa plastiki na kulinda mazingira yanayotuzunguka? Teknolojia yoyote ambayo unadhani inaweza ikatumika?
I think teknolojia kubwa ambayo inaweza kutumika ni jinsi gani hao wazalishaji wanaweza wakatumia teknolojia walizonazo kujaribu kuzalisha plastiki ambazo zitatumika zaidi ya mara moja, tukiachana na hizi single use plastic. Lakini pia tutumie ambavyo tunasema zile thamani ambazo ni rafiki kwa mazingira. Mfano, zamani tulikuwa tunatumia mkonge kutengeneza mifuko ama kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye bidhaa ambazo ni rafiki kwa mazingira, ina maana itakuwa ina faida sana kwa mama dunia. Lakini vile vile kuna vitu kama karatasi. Baada ya kutumia mifuko ya plastic, ina maana tunaweza pia tukatumia mifuko ya karatasi na teknolojia nyingine nyingi ambazo zipo na zinaendelea kuwa researched.
Katikati hapo ilikuwa inatumika mifuko ya karatasi. Unadhani ni kwa nini watu wameacha kutumia mifuko ya karatasi?
Kutokana na ripoti na mambo mbalimbali inaonyesha kwamba plastiki, mifuko ya plastiki au bidhaa za plastiki ni wanasema ni less expensive. Kwa hiyo kuzalisha mifuko ya plastiki ni gharama ya chini kuliko kuzalisha hizo product nyingine kama mifuko ya karatasi na mifuko mingine kwa malighafi nyingine. Kwa hiyo kinachotakiwa ni jinsi gani ya kuangalia hizi cost effectiveness ili iweze kuzalisha vitu ambavyo ni sustainable kwa mazingira, lakini vizalishwe katika ubora wake ili kuondokana na hii bidhaa ya plastiki.
Okay, kwa maana hiyo unasema kwamba uzalishaji wa mifuko ya karatasi ni mkubwa kuliko uzalishaji wa mifuko ya plastiki.
Yes.
Kwa ndio maana watu wanaendelea kutumia mifuko ya plastiki.
Yes, ni mikubwa na gharama pia.
Okay. Neno lako leo tukisherehekea siku ya dunia duniani, una neno gani sasa kwa CSOs, taasisi, serikali juu ya sherehe hii ya siku ya dunia, lakini pia juu ya masuala mazima ya athari zinazotokana na mifuko ya plastiki na plastiki zenyewe?
Maoni yangu ni kwamba tunatakiwa tuwe na sheria, mikakati ambayo ni endelevu, na lakini kuwe na ufuatiliaji wa hiyo mikakati na sheria hivyo, kwa sababu tunaweza tukawa na sheria nyingi na nzuri, lakini kama hakuna ufuatiliaji katika ngazi mbalimbali, tunaweza tukajikuta hatufiki pale tunapohitaji. Lakini kwa upande wa watu binafsi, ningependa tubadilishe mitazamo na tabia kwa ajili ya matumizi ya plastiki, kwa sababu mabadiliko yanaanza na sisi. Kwa hiyo tukibadili tabia na mitazamo, ina maana inaweza ikatufikisha katika maendeleo endelevu, especially katika kuhakikisha kwamba dunia yetu hatutumii plastiki kwa kiwango kile ambacho tunafanya sasa hivi mpaka kuleta athari katika mazingira yetu na ekolojia kwa ujumla. Lakini kwa CSOs na NGOs mbalimbali, tungependa hii nguvu ambayo tunaendelea nayo tuendelee nayo zaidi. Kuna siku tutakuja kuiona kwamba plastic waste ni historia, kwa sababu sisi tuna nafasi kubwa ya kuelimisha jamii na kufanya mikakati mbalimbali itekelezeke.
Okay, nakushukuru sana madam. Mtazamaji wa ForumCC, ulikuwa na mimi Wilson Gasto Jesus Mwanakatwe. Nadhani tukutane tena siku nyingine.
Kama jinsi ambavyo madam amesema kwamba tuachane na matumizi ya mifuko ya plastiki na plastiki zenyewe, na kama tunatumia basi tusisambaze zaidi.